Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu ambalo limebeba ibada ni pamoja na maombi. Baada ya kumwabudu Mungu, unapata fursa ya kusema na Mungu. Mwambie Bwana haja ya moyo wako. Mwambie Bwana ni nini unataka Mungu afanye kwenye maisha yako. Niliwahi kufundisha aina za maombi. Si kila wakati kwenye maombi unahitaji tu Mungu naomba unitendee. Kuna wakati mwingine unaingia kwenye maombi, unamsifu Bwana, unamtukuza Bwana, unataja matendo makuu yake. Unapoendelea kutaja mambo makubwa ya anayotenda na uweza wake, kuna vitu Mungu anashughulika, nikwambie, hata kama hujaomba. Siku moja Mungu akamwambia Sulemani, Sulemani, hebu nakupa fursa hii, nataka uombe chochote unachotaka kwangu ili nikutendee. Sulemani anapata fursa ya kipekee kwa Mungu, aombe chochote anachokihitaji ili amtendee. Sulemani akatafakari, akaingia kwenye maombi, akakumbuka, nimepewa dhamana ya kuwa kiongozi wa taifa la Yuda. Hii taifa la Israeli ili niliongoze, ninahitaji hekima, ninahitaji Mungu anisaidie, ninahitaji Mungu aniwezeshe kuongoza taifa kubwa na lenye heshima mbele za Mungu kiasi hiki. Kwa Sulemani akaingia kwenye maombi, akaomba hekima mbele za Mungu, akamwambia Mungu, naomba uniwezeshe, unijalie neema mimi mjakazi wako, nijue jinsi inipasavyo kuingia na kutoka mbele za watu wako. Alafu Mungu akamwambia, hayo uliyoomba nitakupa, lakini pia kwa kuwa hukuomba mali, fedha na vitu vingine, ukaomba hekima, nitakupa hekima ambayo mfano wake haijawahi kuwepo kwa waliotangulia wala hata wanaokuja baadaye, hata kuwepo mtu kama wewe. Na anasema pia, hata kama hukuniomba fedha, dhahabu na vitu vingine, lakini nitakupa wingi wa utajiri na mali, hata kama hujafanya nini, hukuomba hayo. Kwa hiyo kuna mambo, kuna vitu ukiomba kwa Mungu, sio kila wakati tunapoomba tunaomba Mungu nisaidie mwaka huu nijenge nyumba, mwaka huu nifanye. Kuna vitu ambavyo unapomgusa Mungu anafanya hata yale ambayo hujaomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumwomba Mungu, mwambie Bwana, zungumza naye. Anasema njoni tusemezane. Maombi ni wakati wa kusema na Bwana. Tumia hiyo fursa. Nimependa kusema mara kadhaa, tuachane na mawazo potofu ya kufikiri kila wakati tunahitaji tuombee na watu, tunahitaji mtu fulani tuombee. Tuna fursa ya kumwendea Mungu moja kwa moja, kwa sababu Biblia inasema wakati Yesu akiwa msalabani, ile pazia la hekalu likapasuka, ule ukuta ukaachilia. Kuna mahali kwenye zile partition za ndani ya hekalu likapasuka, ilikuwa ni ishara kwamba watu wote wanapata neema ya kusogea mbele za Bwana kumwambia Mungu haja zao. Huhitaji mpaka mtu akuombee. Chukua hatua wewe mwenyewe, umwambie Bwana ili akutendee. Mimi nadhani kuna vitu hata Mungu akiangalia inawezekana tunampa shida kutuelewa sisi ni watu wa namna gani. Majuzi kati nimesema, kwa mfano wewe umepewa fursa ya kuonana na mheshimiwa kwa ngazi yoyote ile, umepewa fursa kuonana naye moja kwa moja ili ukazungumze naye ukamwambie haja yako wewe ni nini. Sasa ati wewe hutaki kwenda kusema naye, unataka utume mtu akaseme na yeye kwa niaba yako wewe. Mimi nadhani nikiwa nimetoa fursa namna hiyo, halafu katumia mtu mwingine, mimi zaidi naweza kumwambia kamwambie aje mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Hey, Kwa sababu yeye mwenyewe amesema hivi, njoni tusemezane, asema nani? Bwana, sio mtu fulani. Yeye mwenyewe anasema njoni tusemezane, lete hoja zenu zenye nguvu, njoni tuhojiane. Sasa wewe unataka mtu mwingine akahojiane na Mungu kwa ajili yako wewe? Hapana, lazima uchukue hatua. Watu wengine kukubeba kwenye maombi iwe ni nyongeza, lakini hatua ya kwanza wewe mwenyewe uchukue nini?